Siku 6 sasa, mtazamaji, umekuwa ukifuatilia kwa karibu habari za kimataifa. Kubwa zaidi ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari ni mashambulizi ya Urusi katika nchi jirani ya Ukraine, na bila ya kujua, labda hujajua ni kwa kiasi gani Kenya imeathirika. Lakini sasa serikali ya Kenya imesema kwamba hadi kufikia hapo jana Wakenya 100 walikuwa tayari wameshawasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje kupitia ubalozi wa Vienna huko Austria kutafuta msaada wa jinsi ya kuondoka nchini Ukraine kwenye vita. Haya yanajiri wakati ambapo Wakenya zaidi wameendelea kukwama katika nchi hiyo na wakitaka kwamba serikali ihakikishe kwamba wanatoka katika eneo hilo salama. Wakati huo huo, majeshi ya Urusi yanakaribia mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na kutaka jamii ya kimataifa kuingilia kati kwa haraka na kuizuia Russia kufika katika mji mkuu huo na kusababisha uharibifu zaidi. Mwanahabari wetu wa masuala ya kimataifa Leila Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Wizara ya masuala ya kigeni inasema kwamba ilifungua ukurasa wa mtandao wa kijamii wa WhatsApp kuwajumuisha Wakenya wote wanaoishi Ukraine na hadi Februari 28 imeweza kuwasajili Wakenya 100 ambao wamekwama nchini humo. 79 kati yao wamevuka mpaka kuingia mataifa jirani baada ya serikali ya Kenya kuweka mwafaka na mataifa kadhaa ili kuwapa hifadhi Wakenya au kuwezesha kusafiri kupitia nchi hizo pasi na visa zao. Wanafunzi 74 wamevuka na kuingia katika miji ya Warsaw, Krakowice na Katowice nchini Poland. Mataifa ya Romania na Hungary yamepokea wanafunzi wawili wa Kenya kila mmoja, ilhali mwanafunzi mmoja amefanikiwa kurejea nyumbani. Wizara hiyo inasema Wakenya wanne wameamua kusalia nchini Ukraine, wakisema wana sababu za kibinafsi. Aidha, wizara ya masuala ya kigeni imesema itaendelea kuwasiliana na Wakenya waliobaki Ukraine, walioingia nchi zingine barani Ulaya au waliofanikiwa kurejea nyumbani kupitia nambari za simu na anwani za barua pepe walizopeana kuwasaidia vyovyote vile.
We give a special thank you to Hungary, Poland, Romania, and Slovakia for working with our Ministry of Foreign Affairs to enable Kenyan citizens in Ukraine visa-free entry.
Balozi wa Kenya katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa amekashifu vikali ripoti za kutengwa na kunyanyaswa kwa Waafrika waliomo Ukraine au waliotorokea mataifa jirani Ulaya.
We strongly condemn this racism and believe that it is damaging to the spirit of solidarity that is so urgently needed today. The mistreatment of African peoples on Europe's borders needs to cease immediately.
Umoja wa Afrika pia umeeleza kusikitishwa kwake na hali ngumu ambayo raia wa mataifa ya Afrika wanapitia katika juhudi za kutafuta usalama nje ya Ukraine. Umoja wa Mataifa unakutana kwa siku ya pili, ajenda kuu ikiwa kushauriana na kutoa kauli moja kuhusu hatua ya Urusi kuvamia Ukraine. Leila Mohamed, NTV.
Naam, shukran sana Leila Mohamed. Tuna matumaini kwamba Wakenya wenzetu walioko katika kinamasi hicho wataweza kuokolewa na kurudi nyumbani salama wasalmi.